Kwa mara ya kwanza P-Funk Majani amefunguka kuhusiana na sakata la mtoto wake Paula. Unafahamu ni mengi sana ambayo amekuwa akiendelea na yeye kama baba mzazi alikuwa hajazungumza chochote kile. Sasa leo amehojiwa kupitia Clouds FM kwenye show ya XXL, na haya hapa ndio maelezo yake ama mtazamo na msimamo wake kuhusiana na haya yanayoendelea mtandaoni kumuhusu mwanawe, lakini pia kumuhusu mwanae, lakini pia mama mzazi wa mtoto wake ambaye ndo Kajala.
Kwa sababu nilishawaambia mwaka jana, sijawaambia kwamba mimi nishajitoa. Na mtu kishajitoa, umesha nani, umesha give up, basi mjue ndio hivyo hivyo. Kwa sababu mtoto anatafuta laana pia, alishaniambiaga mimi wewe sio baba yangu, basi baki hivyo hivyo, umenielewa eh? So na Kajala sio familia yangu. Bahati mbaya ndio nilifanya uamuzi mbaya, nimezaa na mama ambao sio sahihi kuwa mama au kuitwa mama ambao sio sahihi kuwa mama au kuitwa hata mama. Nihusu kwa ufupi kwa sasa, kama mtoto kishakwambia wewe sio baba yake, utafanya nini? Utamng'ang'aniza? Si ana miaka 18, ila na familia yangu nyingine ambao lazima nisimame kama baba, nihakikishe wapate mazingira mazuri, malezi mazuri. Na pia hivi vitu wanavyofanya hao ndugu zetu huko vinaathiri hata hawa, unajua eh? Kwa sababu wanachukulia oh, wadogo zake fulani, hata shuleni wapi, sijui kama unanisoma ule uchafu unaotokea kule ina reflect kwa hawa wengine hawa, ambapo sio vyema hivyo. Ni kosa kubwa, kosa kubwa sana. Wametuvunjia sana heshima hawa watu.
Mm-mm.
Mambo nikwambie kitu cha msingi, wewe nikwambie jibu sahihi. Naona maisha sio Instagram. Sehemu ya kutatua shida za kifamilia sio social media. Sijui kuna mijinga ukisoma toa tamko, tamko kama nani? Wewe ni nani nikutolee wewe tamko? Umenielewa? Tamko imeanza kwenye Instagram au sijui kama unanisoma. Huwa vitu vya kifamilia inatakiwa ukae na wazee na wale walioharibu, waliosababisha mazingira sio wale, ndio mnakaa chini kifamilia, sio kuwekaeka kwenye mitandao, vyombo vya habari, vitu kama hivyo. So na wenyewe ni wapuzi, masuala kuvujisha vujisha mavideo na nini hivyo sio sahihi hivyo vitu, umenielewa?
Mm.
Hey.
Nimekuelewa kaka, nimekuelewa.
P-Funk amezungumza, finally amezungumza. Sasa P-Funk, kwa haya ambayo umeyasema, ulishawahi kuwatafuta wazazi wa Kajala, wazee wake, mkakaa chini labda mkazungumza kuweka mambo sawa?
Wale kwa kweli hawana ushirikiano wowote. Okay, I'm coming son. You can't open. I say unaweza kanipa nafasi dakika moja? Sekunde moja.
Sawa. Sawa kabisa.
Ngoja nikwambie kitu. Ni kwamba tunapigia simu, au kupigia simu anakutafutia kisingizio, niko hospitali naumwa Kwa sababu wao wenyewe ndio wanahusika na hivi vitu, wanaendekeza.
Bwana.
Wewe usikuwa mzazi unakaa tu, unakaa kimya, umkemei mwanao, mnyooshi. Umeelewa? Lazima umpane. Mimi naona anapenda mazingira kwa sababu utakuta ndio analeta mkate nyumbani, sio anashindwa kumsema. Sijui kama unasoma. Unajua familia zetu hizi zingine hizi. Hongera yao, so wametaka hicho. Ukichezea moto lazima utaungua. So mimi nifanye nini? Nilie au? Kwa nini? Kwa nini? Wewe ni mtu mzima, wewe unajua kwamba kuna kitu kina kiwango mwisho wake, kuna mwisho wa kitu, umenielewa eh? Ukiona kabisa hii ni shida inakuja, bado tena unaendelea unachochea zaidi na zaidi na zaidi, mwisho wake si ndio huo mliotaka, umenielewa eh? Kama mna magomvi ya kimapenzi na nini, kwa nini mweke nani? Nendeni polisi. Wangeenda wao kwanza polisi, wangeripoti bana, jamaa alifanya hivi na hivi, umenielewa? Lakini sasa sio michezo chezo hii, ndio kama nilivyokuambia, matatizo ya familia huwa hayatakiwi yawekwe kwenye mitandao, kwa sababu leo hii tungejua wewe kwani askofu hauna matatizo ya kifamilia wewe? Sasa tumeshawahi kuyasikia duniani hapo. Umeona, wajiheshimu, heshima hamna, wajiheshimu wao wenyewe. Kama hujiheshimu mwenyewe, hakuna mtu anaweza kukuheshimu wewe. Inaanza kwanza na wewe, jiheshimu, alafu watu wengine watakuheshimu, au sio? Asante bana, shukrani.
Asante sana.
Well, sasa huyo ni P-Funk ambapo leo alikuwa akihojiwa kupitia show ya XXL, na hayo ndio maneno ambayo ameyazungumza kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea la Paula ambaye ndio mtoto wake. Anasema yeye alishajitoa tangu mwaka jana kwa sababu Paula alithubutu kumwambia P-Funk kwamba wewe sio baba yangu, na anasema kwamba anaona kama mtoto huyu anatafuta laana. Kingine ambacho P-Funk anajuta ni kuzaa na Kajala kwa sababu anaona kama hafai wala hastahili kuitwa mama. Maneno mazito sana kiukweli ambayo P-Funk ameongea.
Naelewa ule uchungu kama baba ambao pengine anajisikia sasa hivi kutokana na haya yanayoendelea huku mtandaoni.
Ya, ni kweli kama baba lazima itakuwa inakukata, na kama umemsikia vizuri akasema kwamba inawaathiri hata ndugu zake ambao ni wanaye P-Funk ambao wameshia baba na Paula, kwamba shuleni kule inasemekana dada yao au ndugu yao amefanya hivi. Kwa hiyo hata ndugu zake ambao wameshia baba na Paula kwa upande wao inakuwa inawaathiri, kwa sababu akionekana watu wanakuwa wanawazungumza ndugu yao kafanya hivi kafanya hivi. Kwa hiyo utaelewa kabisa haimuathiri Paula peke yake, lakini pia hata wadogo zake, dada zake, baba yake. Kwa hiyo ni wazi kabisa kama familia kwa upande wa baba wanaumia kwa haya ambao wanaendelea. Umeona, wanatamani pengine waweke sawa, wayamalize, lakini ndio hivyo tena. Na hata upande wa mwanamke, upande wa Kajala, familia wanasema kwamba wao wapo kimya tu, pengine yeye ndio anawapa mkate wa kila siku, anawahudumia familia yake. Kwa hiyo ni ngumu sana wazazi labda wa Kajala kukemea haya ambayo yanaendelea, kwa sababu tayari mtoto wao ndio anawapa labda hela za matumizi. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kuyakemea haya. Kwa hiyo kiukweli ukimsikiza Majani hapo utaelewa kabisa anaumia na pengine anatamani haya yaishe, isipokuwa ndio hivyo tena, mama ndo amekuwa sababu kubwa kwa mujibu wa Majani, au sio bwana?
Na kiukweli inakuwa kidogo ni nzito kwa sababu kwa Paula mapema hivi ana miaka 19 sijui 18 hapo, alafu inaonekana tayari upande mmoja umeshajitoa kwake, baba amejiondoa. Alafu kama ni kweli alithubutu kusema maneno kama haya kwamba P-Funk sio baba yake, unaona ni namna fulani ambayo kiukweli amejichumia majanga mengine. Unajua kuna matatizo yanaweza kana yanatokea muda mwingine, kumbe tu kwa sababu ni mtu fulani kakunja, baba hajapenda na nini. Kwa hiyo unajikuta zile laana zinakuandama, mikosi inakuandama kutokana na kwamba mzazi mmoja labda ulimkwaza, ulimfanyia hivi na vitu haviendi sawa. Kwa hiyo kiukweli nadhani maybe katika haya yote kama Paula na mama yake hawatajifunza, inatakiwa arudi waweke mambo sawa, maisha yaendelee, kwa sababu hata iweje Paula na P-Funk kama tulivyofahamu kuwa ni mtu na mwanae, itabaki kuwa hivyo, baba ni baba tu no matter what. Ingawa sasa hivi unaona kwa na mama pengine mambo yanaendelea, lakini itafika muda kuna vitu ambavyo vitahitaji msaada wa baba, na ndio maana familia ili ikamilike basi inahitaji kuwa na mama na baba, nguzo zote mbili za familia, au sio? So ndio hivyo, P-Funk anasema kwamba yameshajitoa na Kajala sio familia yake, na anasema kama Paula alishamkataa haoni haja ya yeye kung'ang'aniza kujiweka kama baba na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kama alivyozungumza na anaendelea kusisitiza kwamba amenawa mikono na hata haya yanayoendelea anayaona mtandaoni na haoni haja ya kusema, maanake anasema kuna watu wanampa pressure atoe tamko, atoe tamko la nini yeye kama nani wakati ameshaondolewa kama baba wa Paula. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli vinaleta shida kidogo, na naona kama Paula na mama yake maybe hawaoni tatizo kwa sasa kwa P-Funk kukaa pembeni, ama wao wenyewe waliofanya yaliyoathiri ama kupelekea haya yote ambayo yamewafikisha hapa sasa hivi. Watakuja labda kuamka ama kukumbuka huko baadaye kama kuna muda watahitaji kuweka vitu sawa na pengine ile namna ya kushirikiana katika malezi kwa maana ya P-Funk na Kajala iendelee, au sio? Ndio kitu ambacho sisi wenyewe tunatamani kitokee, kwa sababu kwa hiki ambacho kinatokea sasa hivi ni dhahiri kabisa Paula anazidi kuididimiza future yake ye mwenyewe bila kujua, kwa sababu vitu kama hivi sasa hivi masuala ya polisi akiwa katika umri kama huu, imagine anatengeneza future ya namna gani, shule ambayo leo anasoma, vitu vingi kikweli ambavyo unaona vinazidi kuharibika kwa upande wake.
Na ukimsikiliza Majani anatamani pengine mambo haya yangeisha kifamilia na sio kuyaleta mtandaoni, kwa sababu kesi hizi ni nzito. Kwa hiyo anahisi busara ingetumika kama familia wakakaa na kuyamaliza, lakini sio kuyaleta mitandaoni. Juzi kati kuna video niliiona wakasema yameisha kati ya baba na mwana, yani Paula na P-Funk ile juzi juzi.
Nafikiri ni kutokana na posti ambayo Paula kuna siku aliweka posti ambayo ilikuwa inaashiria kwamba mambo yako sawa na baba yake na vitu vingine kama hivyo. So maybe aliandika tu kwa mizuka na nini, lakini ilikuwa hajaenda kwa baba yake kuomba msamaha kama kweli alimkana. Of course baba hawezi kudanganya kama alivyosema yeye mwenyewe hapa kwamba mtoto wake alimkana, alisema kwamba yeye sio baba yake. So aliandika labda kwa mizuka tu na vitu vingine kama hivyo. Anyway, una mtazamo gani kwa haya ambayo ameyazungumza P-Funk? Kwanza akisema anajuta kuzaa na Kajala, pili akiweka wazi kwamba Paula alishamkataa kwamba yeye sio baba yake, lakini lingine anasema kwamba anaona haya anayoyafanya Paula ni kama anajichumia laana. Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.